Islamu amesoma maulidi makubwa ya ghasia kubwa ya kutisha, lakini fainali ni maulidi msikiti wa Manyema, ndio fainali. Sasa hapo ukikosa mtoto beba jiwe, na ukikosa kuhudhuria maulidi ya fainali msikiti wa Manyema ujue umepata hasara. Njoo hata kama nauli huna, Mungu atakupa. Wewe ingia barabarani, unakuja utapata lifti, Mungu atakupa lifti wakuja katika maulidi ya msikiti wa Manyema tarehe 22 siku ya Jumatano baada sala al-magharibi, uje kusali hapa hapa, yani swala ya magharib usali hapa hapa, kwa sababu kama si hivyo, kama ukusali hapa utakosa nafasi ya kukaa, mitaa yote itakuwa imefurika kwa eneo hili la mtaa wa Mafia na Mukami. Kwa hiyo tafadhalini, njoni mumshangilie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vile anavyotaka kushangiliwa, lakini njoni msikilize miongozo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam itakayotolewa na vijana wa Kiislamu kuanzia Muharram Rashid Mziwanda na kijana mmoja ambaye ataingia kutokea benchi, ataingia huyo maka ataingia kutokea benchi hapa, atakuwepo. Kuna ile first 11 ambayo itazungumza, alafu mwingine wanatokea benchi. Na mambo hayo huwezi ukayaona ila katika msikiti wa Manyema, katika maulidi ya msikiti wa Manyema siku ya Jumatano baada salati al-magharibi, uishakuwa hapa tarehe 22. Mwenyezi Mungu akuwafikisheni salama. Hata hivyo tuna mpango vile vile baada ya Channel 10 aiwa itakuwepo hapa, Atlas itakuwepo, Khidma ipo, yani channel hizi ambazo kusema kweli ndio zinazotutangazia maulidi nchi hii alhamdulillah. Na kuna fununu insha Allah, mawasiliano yanaendelea, yule wema unaoendelea nao unaweza ukawepo hapa, yani ZBC2 wema unaoendelea huenda ukawepo hapa, mawasiliano yanaendelea insha Allah. Mwenyezi Mungu akiwafikisha mawasiliano hayo, hao wote watakuwepo hapa. Lakini nikwambieni, tutakuzungukwa na malaika, kwa sababu hadhara hii lazima malaika wawepo. Anaposifiwa wetu Mukhutari, huja malaika na madafutari, huandika mema mazuri mazuri, mahaba ya moyo ni yake Mustafa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mgeni rasmi ni mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine watakuwa ni wageni maalumu tu, lakini mwenyewe Bwana Mtume Mustafa salawatu rabbi wasalamu atakuwa hadhir katika hisia za Waislamu hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.